Yesu naye wewe ni yupi? Ni yule anayekubaliana na maisha yako wewe au ni yule aliyekupa maisha yake? Yohana 11:25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Neno uzima pale linamaanisha maisha, si ndio? Kwa hiyo kumbe kuna yangu mimi, alafu kuna maisha ya nani? Ya Yesu Kristo. So wewe maisha yako ni yapi? Maisha yangu mimi Dennis ni yapi? Mimi Dennis na uwezo kwenda kanisani kama kawaida Jumapili, lakini sigara nikaendelea kuvuta, si ndio? Hayo ni maisha ya nani? Ya kwangu. Mimi Dennis na uwezo wa kwenda kanisani nikapiga raba sasa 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 shetetetetete, lakini baadaye kwenye kona kali niko na kibwana, niko na binti fulani, si ndio? Hayo ni maisha ya nani? Ya kwangu. Mimi Dennis na uwezo wa kuja nikakudanganya, Bwana amesema nami upande mbegu, wakati Bwana hajafanyaje na mimi. Hayo ni maisha ya nani? Ya kwangu. Sasa Yesu wako ni upi? Aliyekubaliana na maisha yako au aliyekupa maisha yake? Yeye amesema hapa, mimi ndimi huo ufufuo na nini? Na uzima. So wewe maisha yako ni yapi sasa? Hiyo ni kazi ya nani kujua? Ni mimi, ni wewe? So kuna Yesu ambaye anafiti kwenye maisha ya watu, alafu kuna watu ambao wanafiti kwenye maisha ya Yesu. Narudia, kuna watu ambao Yesu anafiti kwenye maisha yao, alafu kuna watu ambao wanafiti kwenye maisha ya Yesu. Ni kina nani ambao wako salama hapa? Wanaofiti kwenye maisha ya Yesu. Ameniteta huyu sasa, amenikosea sasa huyu, hasira inakuja, nataka nimpige. Hayo ni maisha ya nani? Ni maisha ya Dennis. Maisha ya Yesu ananiambiaje? Nipeni verse basi. Maisha ya Yesu anasema, maisha ya Yesu anasemaje? Wapendeni tena. Kwa nimekuja, amenikera, nimekuja. Wewe nisema, ghafla nakuja. Wapendeni adui zenu, tena muwaombee. Naondoka zangu. Hasira sina, ninayo. Uchungu sina, ninao. Nimeonewa sijaonewa, nimeonewa. Maisha yangu yananiambiaje? Lipiza. Maisha yangu yananiambiaje? Takudharau. Maisha yangu yananiambiaje? Muonyeshe kwamba wewe ni mwanaume kidume, si ndio? Lakini Yesu ananiambiaje? Wewe, vita zenu si juu yenu, vita zenu ni za nani? Ni za Bwana, si ndio? Anasema kisasi juu yenu, kisasi ni cha nani? Sitaka nimlipizie sasa nielewe. Lakini kwa sababu Yesu ameniambia niache, naacha. So ni Yesu yule muamini wewe sasa? Ni yule ambaye anafiti kwenye maisha yako au ni yule ambaye wewe umefiti kwenye maisha yake? Kuna Wakristo wengi ambao wanamchukua Yesu na kumfitisha kwenye maisha yao. Utawakuta kanisani wakisema kuanzia leo, Bwana, yule adui yangu na afe kwa jina la Yesu, na afe. Mkristo, adui yako na afe kabla hajamjua Yesu, aende motoni. Hiyo injili umepata wapi? Yesu anasema wapendeni wanaowaudhi, tena muwaombee, si ndio? Wewe mdada wa watu hajakukosea kwa sababu ni bosi wako kazini, unaanza kusema kuanzia sasa namtoa kwenye kile kiti nakaa mimi, kuanzia sasa nafasi yake naitoa nakaa mimi. Amekukosea? Hajakukosea. Hajaokoka sawa, lakini nani kakwambia mtu kwenye ofisi yake? Ndio maombi ambao watu wa Kristo mnaomba, kuanzia leo namtoa kwenye kiti cha heshima, najikalisha mimi. Kama anaitwa labda Sauda, Sauda nakutoa leo, Sauda nakutoa leo. Sauda anakosa gani? Amekukosea nini? So mmemchukua Kristo alafu mnamlazimisha afiti kwenye maisha yenu, wakati Kristo hayuko hivyo. Biblia inasema Mungu humuinua yeye amtakaye na humshusha yeye amtakaye. So mpaka Sauda amekaa pale, Mungu ametaka. Hata kama hajaokoka mji Mungu, aliyefanya pale nani? Ni Mungu. So sasa ukaa pale, usimuombee yule, mwambie Mungu, Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, Bwana unipa. Umemtaja Sauda, umeomba wewe kufanyaje? Kuinuka. Baba akitaka kuinua yeye anajua kuweke wapi. Kuna watu wa Kristo leo ukivua viatu vyao ukiangalia kuna majina ya watu wanawakanyaga. Na mkanyaga bosi wangu atantii, bosi wangu atantii katika jina la Yesu, bosi wangu atantii katika jina la Yesu. Mmechukua majina ya mabosi zenu, majina ya maboyfriend zenu, majina ya waume zenu, mmeweka kwenye viatu na wakanyaga. Na kutamkia leo katika jina la Yesu hayatafanya kazi.
Tumerogwa wanaume, tumerogwa na wanawake. Ai, tumerogwa sana. Tumerogwa mno. Brother, tumerogwa. Mwanamke ameenda kwa nabii fulani, ameambiwa mume wako hela zote nampa mchepuko. So inabidi kuanzia leo sasa umtolee sadaka. Alafu maelekezo ni haya. Andika jina lake, mkanyaje kwenye kiatu. Ukisema tu baby, anasema ndio mke wangu, ndio mke wangu. Ukikohoa tu anaitikia. Unashangaa baba mzima. Mimi nishashuhudia baba mzima, baba mzima amekuja kuchukua ripoti ya mtoto wake shuleni. Mwanamke, baba akawa anahojihoji pale, sio ana changamoto gani? Mwanamke alivyokuja pale hakuona staha mbele za watu. Wewe ndio maana sikupagi kazi unisimamie. Muda wote unakaa tu hapa, nachelewa kwenye shughuli zangu. Baba mtu mzima. Mama fulani, nilikuwa nahoji tu maendeleo ya mtoto. Hata kama nikuhoji, usingoje hata siku nyingine. Mimi nimekuambia na haraka zangu.